Sasa Simba hii inabidi nini kifanyike sasa kuhakikisha kwamba ile ambalo limetokea inabidi wawe makini kweli, kwa sababu kama kitokea ni kama na wao wamejipanga. Nini sasa Simba inatakiwa kifanye katika sekta hii?
Utafanya nini wakati wachezaji ndio hao uliokuwa nao? Mchezaji uliomchukua ndio huyo, mchezaji wengine hivi. Kimtazamo tu, tusiwe wababaishaji. Mimi sipendagi ule ubabaishaji.
Sawa sawa.
Kama NBC, matokeo haya ya mpira NBC, wengine wanashutumu marefari na nini, lakini shutuma zote zipo ndani ya Simba Sports.
Kabisa.
Tunaonaje huko klabu bingwa tunapokwenda? Na mfano mdogo, ingizo la stage group. Tuchukue Simba inaenda kuqualify stage group Azam Complex ndani ya Tanzania. Mimi nasema mlango mkubwa ni mlango wa kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba kama qualify Simba qualify waende angalau nusu haya, lakini kuqualify hapa kwenda nusu kumuondoa National Al kwa kikosi changu hichi ninachokiona Tanzania, Simba Sports,
Unataka kuniambia kwamba
siwakatishi tamaa wadau wa mpira. Mpira unachezwa, yameshatokea hayo maajabu hayo ndani ya Yanga, ndani ya Simba. Simba kishaondoa na Mashujaa, sawa. Simba kishapigwa na ile timu ambazo Greyhounds wanaitwa si Greyhounds ambaye sijui yuko daraja 4 huko si daraja.
Yeah.
Ni kawaida. Kwa hiyo sioni ajabu kama Simba yawezekana na kwa mlango wa kimungu akaamua kuwajalia nguvu nyingi, pia na wao wakawapunguza kidogo nguvu, wakaweza kupata matokeo hapa 5, 6. Lolote linaweza likatokea.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kwa haraka haraka pengine huoni Simba ikaenda kuandika historia kumfunga Al-AHLY tarehe 20?
Kumfunga inawezekana. Sio kwamba Simba hawezi kupata matokeo mazuri hapa. Anapata matokeo mazuri lakini hayana tija. Wewe kuwini Super Cup au kwenye mechi za mtoano, sababu ni mtoano.
Bwana.
Mechi za mtoano unapomfunga mwenzio goli moja, bado kwa aina ya timu na anaanza kwako afu nakwenda kwake. Sijui umeelewa? Na ukija ukiangalia performance ya timu, National iko juu zaidi ya Simba, zaidi ya Yanga Tanzania. Ukiangalia quality wa wachezaji wa National ipo juu zaidi ya Simba, zaidi ya Yanga. Sasa sitaki mimi kuwa mwongo na sitaki kuwa mbabaishaji kwamba eti niseme Simba mzuri zaidi ya Al-AHLY.
Kabisa. Sawa sawa.
Kwa maeneo gani? Hapana. Ila tu nasema kwa mlango wa mpira yoyote ufunga, hata Simba anaweza akashinda. Na ushindi hapa utapatikana na upo, ila hautokuwa na tija. Ushindi mzuri wenye tija, funga 3, 4, 5.
Yeah.
Sio umfunge goli moja yule. Hiyo rekodi mbona zipo za kumfunga goli moja, 2-1, mbona kishafungwa hapa? Kwa mara ya kwanza Yanga hapa anakuja ya National Al-AHLY anakuja Tanzania kwa mara ya kwanza anafungwa na Yanga hapa hapa. Sasa tunakwenda kwa mizani hii ya maingizo ya aina ya wachezaji, alafu tunaangalia na aina ya hii ligi mpya iliyoanzishwa na uthamani wake, watu wamechukuliaje? Yaani hii ni kubwa kuliko klabu bingwa ujue. Ndio maana unaambiwa mchezaji kamzuia kwenda national team. Watu wako serious na hili, lakini sisi wa Tanzania bado hatupo kwenye serious. Tupo kwenye siasa, tupo kwenye starehe. Sasa hatuwezi kutoboa na hatuwezi kuwini mpira.
Sawa
Kwa ili tuwini lazima tuache siasa, tuache starehe, twende kwenye mpira vita, mpira biashara. Tukienda kwenye mpira biashara, tutatafutia kiini cha biashara cha mpira ni kitu gani, tutapata.
sawa sawa.
Sasa katika hili mimi tu niseme kwamba ushindi wa tarehe 20 Simba atashinda, lakini sio ushindi ule wenye tija kubwa ya kuleta matumaini ya kwenda kuqualify. Kama Simba akiweza kumpiga yule 4-0, 3-0, 5-0, yani yule asipate kitu.
Bila.
Maana yake kule kwanza uende ukamzuie Alafu unaweza ukambadilishia aina ya mbinu ya kucheza. Lakini sio uje hapa ule ufunge 2-1 au ufunge 1-0. Alafu useme kule ndo naenda hiyo kitu futa.
Kwa katika 100% hapo unaweka ngapi hapo?
Hapana, kwamba kwenye maxi kwa aina ya ushindi wa Simba hapa basi nampa 55% ya kushinda hapa.
55.
Lakini ni ushindi wa kawaida, sio wenye tija. Lakini tukienda kwenye fallback za kuwini kimchezo, yani kuwini kwa mchezo, nani ana stop, nani anakwenda, hapana. Naweka asilimia ndogo sana kwa Simba Sports kuwini mchezo na kuendelea.
Sawa sawa.
Lakini National Al Ahly ana punch kubwa ya kuendelea mchezo kwa aina ya wachezaji, aina ya timu, quality ya timu yao, jinsi gani ilivyoproposiwa ile timu ya National Al Ahly mpaka sasa kuwa wafalme wa Afrika kupitia football. Sisi wengine ndo tunaanza hivi sasa. Huwezi kushindana na mtu ambaye mwenzio yupo kileleni, kila aina ya mataji anayo na mwenye famasi zake, ana wachezaji, hana siasa, hana starehe kwake, yeye kwake ni kazi kazi, mpira vita, mpira biashara. Sisi bado sasa unashindana na vipi mtu anaye? Kwa maana hiyo kiuquality huo National Al Ahly yuko juu. Kwa hiyo yote yule aweza kukataa. Na hakuna mchambuzi atakayezungumza kwamba bana Simba Sports anakwenda kuwini, anaenda nusu.